Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Nawasalimia kwa heshima kubwa sana Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa majina anaitwa Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania, katika jiji letu la Mwanza. Ndugu zangu, kwa siku ya leo nitaka niwaeleze jambo la msingi sana. Sisi binadamu tuna mambo mengi, lakini kabla ya kulifikia jambo lenyewe nitaka kulizungumza, nitaka kwa wale wasiofahamu wajue kwamba shughuli yangu mimi najihusisha na masuala ya tiba na tiba hizi za kiasili au tiba za kiimani. Naam. Ndugu zangu, sisi wanadamu tuna changamoto nyingi, na hasa katika maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba nayo. Sisi ni wanadamu ambao tumeumbwa na vipaji, lakini kipaji akiwezi kikapatikana. Kipaji ni lazima kuwe na kitu kinachoitwa nyota. Nyota katika maumbile ya mwanadamu ndio kitu muhimu ambacho nyota ndicho kinachosababisha kuleta kipaji, kwamba fulani ni anacheza mpira sana, fulani anacheza mziki sana, au fulani ana kipaji cha kuongea. Tunapozungumzia kipaji ni mfumo unaotokana na nyota, na nyota ni mfumo kamili katika maumbile ya mwanadamu. Sasa tukizungumzia nyota tunazungumzia mfumo wa mwanadamu, na nyota ni kitu ambacho kinaweza kikachafuka au kikachafuliwa. Kwa watu wengine wanaofahamu neno kipaji, nafikiri tujikite kwenye swala la kipaji. Kipaji ni kitu ambacho kinaweza kikaharibiwa na watu na ukajikuta kile kipaji ulichokuwa nacho kikaondoka, lakini kitaalamu tunasema kwamba ni nyota imeharibiwa. Naam. Sasa leo tutajikita kuzungumzia mahusiano ya nyota katika kuharibika kwake, lakini namna gani unaweza ukarudisha kile kipaji chako, namna gani nyota yako inaweza ikarudi kung'aa ili watu waone kile kipaji chako. Naam, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunataka tuzungumzie katika wale watu ambao muda mwingi wamekuwa wakijishughulisha kutafuta riziki, mambo hayaendi. Lakini mtu anatafuta kazi hawezi kupata. Mtu huyu anakuwa anazongwa na watu, mtu huyu anakuwa anachukiwa na watu, na wakati mwingine inafikia mahala hata mzazi anaweza kachukiwa na mtoto wake. Sasa hii yote inatokana na nini? Maana yake ile nyota yako imeharibiwa na watu. Sasa kama imeharibiwa na watu, hauwezi ukapata kazi, biashara zako zitakwama. Lakini pia hata kama ulikuwa unahitaji kuoa, hautopata mwanamke. Lakini hata mwanamke anahitaji kuolewa, hatopata wachumba. Japo atakuwa ni mzuri kwa kiasi gani, lakini hawezi kupata mchumba kwa sababu tayari nyota yake imeharibiwa. Naam, sasa katika tafiti zangu mimi, tafiti ambazo zina ukweli, zina usahihi wa kutosha, ningependa leo niwasaidie jambo moja, na wala sihitaji malipo. Mimi siku zote huwa nasema mafanikio yako wewe ndiyo mafanikio yangu. Yaani wewe ukifanikiwa mimi napata thawabu, kwa sababu ni lazima tuisome past tense ya maisha yetu, kwamba leo dunia hii sisi tupo kama wanadamu, tupo leo, lakini kesho tunataraji kuondoka, tunarejea kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana sisi Waislamu huwa tunasema ina lillahi wa ina ilaihi rajiun, kwamba sisi ni wa Mungu na kwa Mungu sisi tutarejea. Naam. Kwa hiyo wote wanadamu wanafahamu kwamba sisi wanadamu tupo na kesho inawezekana tukawa hatupo, yaani lazima tutarejea kwa Mwenyezi Mungu. Na hii inamaanisha kwamba wanadamu wote kwa dini zao wote wanafahamu kwamba sisi ni waja wa Mungu. Sasa kwa namna kipekee mimi Dr. Kagufa huwa na kazi ya kuwasaidia watu, nikiwa na maana kwamba nikusaidie wewe ufanikiwe na pia mimi nipate thawabu. Naam, nikipata thawabu maana yake nitakuwa nimetengeneza makazi mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa wewe unayepata shida, naomba unisikilize. Wewe ambaye utakuwa ni msanii, nyota yako imeshuka, nyota yako imeharibiwa. Wewe unahitaji kuolewa, hauwezi kupata mchumba. Wewe unaitafuta kazi, umesoma, una elimu, lakini huwezi ukapata kazi.
Lakini pia wewe unaifanya biashara, biashara zimekwama. Yaani kila unachokifanya hakieleweki. Wewe unayezongwa na watu, wewe unayechukiwa na watu bila sababu za msingi. Sasa ni wakati mwafaka wa wewe kuweza kuyafuatilia haya na uweze kujiokoa katika matatizo hayo na urudi kama ulivyokuwa zamani na kuzidi pale unapotaka kufika wewe. Kwa sababu kila mwanadamu aliyoko chini ya jua, ndoto yetu sisi, kila mmoja anaota kupata mafanikio mazuri, aishi vizuri yeye pamoja na familia yake. Ndio ndoto yetu sisi. Sasa ikiwa kama ndio hivyo, ili tuweze kufikia zile ndoto zetu, basi nisikilize Dr. Kagufa na kusaidia ili uyafikie hayo unayoyataka. Naam. Sasa kuna vitu vichache utavitafuta ili vikusaidie. Kama nyota yako iko chini, au una nyota ya upepo, au una nyota ya udongo, una nyota ya maji, una nyota ya moto, dawa hizi zitakusaidia kuyafikia yale unayotaka kuyafikia. Au wewe ambaye umeharibiwa nyota yako, umewekewa vifungo, basi utatumia utaratibu nitakao kuelekeza na naamini utanishukuru. Lakini kubwa zaidi, mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio kaniwezesha kuweza kuyafahamu haya. Naam. Sasa hapa mbele yangu kuna kitu kimoja ambacho nitakuonyesha. Hapa hii ni boksi ya perfume. Hii ni boksi ya perfume ambayo utaiona picha yake ina hii boksi picha yake ni kama ya pesa dola. Yaani ni kama pesa ya Kimarekani dola. Utaiona hiyo boksi iko hivyo. Naam. Na hili boksi limeandikwa cash. Imeandikwa cash. Hawa waliotengeneza hii perfume malengo yao yalikuwa ni mazuri sana. Na sisi kama wataalamu katika tafiti tumeboresha zaidi pale walipofikia wao pazuri, lakini sisi, mimi nimekwenda mbali zaidi. Naam. Perfume hii wao walikuwa wameitengeneza kwa maana kwamba unapokuwa umemaliza kuoga ukajipulizia unukie vizuri, lakini pia upendeze mbele za watu. Yaani uwe na mvuto mbele za watu, ndio walikuwa na maana hiyo. Naam. Sasa sisi tunakwenda mbali zaidi kupitia perfume hii, basi pamoja na kupendeza zaidi na kuwa na mvuto zaidi, lakini uwe na mvuto zaidi na zaidi, lakini uweze kuyafikia yale mafanikio unayoyataka wewe. Naam. Kwa nini tafiti hii imefanyika? Maana yake haya maji unayoyaona, ile perfume unayokuelekeza ndio hii. Na hii ndio box yake. Naam. Ambayo imeandikwa cash. Hii ni cash, yani upate fedha. Sasa haya maji yaliyotengenezwa katika perfume hii ni maji ya miti maalumu. Ni maji ya miti maalumu au maua maalumu. Naam, hata hapa Afrika yanapatikana, lakini zaidi katika mabara ya wenzetu ya Ulaya na hasa Uarabuni. Naam. Lakini kitu kikubwa walichokiweka humu, waliweka kitu ambacho katika mchanganyo wa hizi perfume. Na hapa ninazo perfume mbili. Humu ndani yake kuna kitu kikubwa sana ambacho tunakuja kupata. Kuna kitu kinaitwa hambari. Hambari iliingia katika mchanganyiko wa hii perfume. Na hicho ndio kitu ambacho tumekiangalia zaidi katika ubora wa hii perfume. Namna gani unaweza ukafanya na ukapata mafanikio. Sasa ukinisikiliza vizuri, tafuta perfume hii ambayo imeandikwa cash. Imeandikwa cash. Utaiona imeandikwa cash. Kama unavyoona hii chupa imeandikwa cash. Cash dollars. Hii perfume inaitwa cash dollars. Sasa ukipata perfume hii kama utakuwa umeiona vizuri, umeiona vizuri hii, ukiipata hii perfume, nenda kanunue dawa zifuatazo. Nenda kanunue dawa zifuatazo. Nenda kwenye maduka ya madawa ya kisuna, kanunue dawa zifuatazo. Kanunue dawa za kisuna. Cha kwanza kabisa ambacho utakachokinunua, utanunua haya maji. Haya inaitwa Rose Water. Rose Water. Lakini kuna kubwa na ndogo. Kuna Rose Water kubwa, lakini kuna Rose Water ndogo. Mfano kuna Rose Water ya namna hii, lakini tunataka ile nyeupe. Hii inakuwa ni ndogo. Basi ukipata hii moja sawa, au hiyo kubwa moja sawa. Ukishapata hiyo Rose Water, alafu tafuta Rose Water nyingine ya wekundu. Rose Water ya wekundu ya namna hiyo. Utaiona maji yake. Haya maji Rose Water ya wekundu. Naam.
Ukishapata rose water ya wekundu, sasa nenda kanunue dawa inaitwa Kasela. Kasela nafikiri kila mtu anaifahamu. Nenda kanunue Kasela, alafu ununue nyota ya jaha. Kanunue Kasela, alafu ununue nyota ya jaha. Nafikiri tunaelewana. Alafu nenda kanunue dawa inaitwa Mvuto wa Pwani. Kanunue dawa inaitwa Mvuto wa Pwani. Kasela, nyota ya jaha na mvuto inaitwa Mvuto wa Pwani. Naam. Zile dawa zichanganye pamoja katika ndoo. Alafu hii perfume utaifungua, utoe hiki kidude, chomoa hiki kidude, toa hiki kidude kabisa. Naam. Kwa mara ya kwanza utengeneze maji ya lita 20. Alafu chukua hii dawa nusu yake, hii perfume yani, hii perfume miminia kwenye hiyo ndoo ya lita 20. Miminia kwenye hiyo ndoo ya lita 20. Alafu kisha chukua maji yako haya, mimina kwenye, manake kama umenunua kubwa, fanya nusu yake, mimina kwenye ndoo ya lita 20. Alafu pia chukua rose water nyekundu, miminia tena nusu yake kwenye ndoo ya lita 20. Baada ya umemimina hayo maji yako, hiyo dawa yako, sasa mwambie Mwenyezi Mungu. Mwambie kwa kusema maneno yafuatayo: Ewe Mwenyezi Mungu, mimi ni kiumbe wako. Mwenyezi Mungu, mimi ninatengeneza dawa halali. Mwenyezi Mungu, shughuli zangu zimekwama, kazi zangu zimeharibika. Basi mweleze Mwenyezi Mungu katika yale makusudio yako. Kwa wale wanaohitaji kuoa au kuolewa, basi mwambie Mwenyezi Mungu. Itumie hii dawa kuioga kwa muda wa siku 7. Maana yake ile ndoo ya lita 20 utachagua. Unachota maji kidogo kama jagi moja, unaweza ukaoga usiku. Naam, au ukaoga asubuhi. Lakini wakati unaitumia hiyo dawa, jikinge sana na kujilinda, usifanye tendo la ndoa. Jifanye na kujilinda, ujikinge kufanya tendo la ndoa. Alafu utaona miujiza katika dawa hii tuliyokuonyesha, utaanza kupata ndoto za mafanikio yako. Naam. Lakini pia ukikosa, unaweza ukaikosa hii perfume, unaweza ukaikosa hii perfume, lakini pia unaweza ukatumia perfume kwa sababu katika matengenezo ya hizi perfume zimetengenezwa katika mfumo wa aina moja. Aidha unaweza ukapata perfume ambayo inaitwa Gold Wood. Unaweza ukatafuta perfume hii. Unaweza ukatafuta perfume hii na kasha lake ni kama ile unavyoliona. Inaitwa Gold Wood. Unaweza ukatafuta perfume hii. Naam. Kwa hiyo hii perfume kama utakuwa umekosa hiyo cash dollars, basi unaweza ukatumia hii perfume. Naam. Ukikosa hii perfume, basi unaweza ukatumia hii Gold Wood. Gold Wood ni imetengenezwa katika mfumo ule ule wa hii cash dollars. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu, tutumie hii dawa na utaona majibu yake kwa muda mfupi sana. Kwa sababu ukiitumia leo, usiku wa leo, unaweza ukapata ndoto au kesho. Katika yale yote uliyokusudia, unayoyataka utayaona katika ndoto. Kama wewe unatafuta mchumba, utamuona mchumba wako utakayetaka kumuoa ni wa design gani, utamuona katika ndoto. Lakini kama ni wewe ulikuwa unatafuta kazi, utaona majibu yake, utaanza kuyaona katika ndoto. Na baada ya hapo tuletee majibu. Na baada ya kufanikiwa, mshukuru Mwenyezi Mungu. Naam. Lakini pia unaweza ukahitaji labda kuuliza swali. Aidha wakati mwingine ukanitafuta, unataka kujua labda kuna sehemu umesahau, usisite kunipigia simu kwa ajili ya kukushauri. Utapiga simu kwa namba zifuatazo: 0762 626975. Kwa watu walioko nje ya nchi unaanza na alama ya jumlisha. Alama ya jumlisha 255. Alama ya jumlisha 255 762 6269 75. Utanipigia tu kama sehemu ya kukushauri au tushauriane kama endapo utakuwa haukuelewa vizuri. Naam, lakini malengo yangu ni kutaka wewe ufanikiwe na mimi nifanikiwe. Ukifanikiwa wewe, mimi napata thawabu. Sote tunapata thawabu. Mwisho wa siku tunakwenda kutengeneza makazi mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Siku zote mimi elimu yangu ninatoa bure. Ninatoa bure ili kusudi tuweze kufanikiwa. Na hii ni kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu amenipa kazi hii, lakini pia umepewa kazi nyingine na mwingine kapewa kazi nyingine, lakini mwisho wa siku sote tuweze kusaidiana.
Mimi wewe unisaidie na mimi nikusaidie. Baada ya machache hayo, ndugu zangu, ni wenu kipenzi chenu Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka katika jiji letu la Mwanza nchini Tanzania. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye, nawapenda sana.